Baadu, watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo anwani yake maisha baada ya kufa. Maisha baada ya kufa ndiyo anwani ya mada yetu ya leo. Kabla hatujaingia kwenye mada, ni vizuri tukaendelea kukumbushana umuhimu wa kupeana mawaidha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amenadi kwamba akamleta kwetu kuwa ni bashir na ni nadhir. Inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwetu kutupa bishara, kaletwa kwetu kutupa indhar. Inaonekana njia hizi mbili, njia ya kumpa bishara mtu au njia ya kumpa indhari mtu. Indhari maana yake ni kuhofisha, bishara maana yake ni kumtia mtu tamaa ya kupata kitu kizuri. Kwa Muislamu anatakiwa arekebishike imma kwa vyote viwili, imma kwa kimoja. Unatakiwa ujirekebishe, ufuate amri na kuacha makatazo. Ima ufanye hivyo kwa sababu ya ile tarajio ulilopewa kwamba ukifanya hivi utapata mazuri haya na yale na yale na yale, au ufanye hivyo kwa kuogopa kwamba ole wako kama hukufanya hivi utaadhibiwa kadha na kadha na kadha. Sasa unaweza ukafanya kheri ukawacha maasi, ima kwa vyote viwili. Ndani ya moyo wako umeathirika na bishara ulizopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya moyo wako umehofika na makanyo uliokanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si vizuri kwa Muislamu kwamba hakujirekebisha, kaangalia bishara hazikumsaidia kutia tamaa, wala kaangalia kuhofishwa na Mtume pia hakukumsaidia. Yaani ni Muislamu ambaye ukimtia tamaa kwamba utapata kitu fulani bado hajirekebishi. Muislamu ambaye ukimtia hofu kwamba ukifanya hivi utaadhibiwa kadha bado hajirekebishi. Muislamu wa aina hiyo atafanana na wale walioambiwa kwamba ni mabubu, ni viziwi na ni vipofu. Sasa utakuja kushangaa, haya bubu, ziwi, kipofu, huyu ni mukallafu huyu? Huyu atakuwa si mukallafu. Lakini kumbe ni bubu kwa sababu ulimi anao hautumii, ni kiziwi masikio anayo hayatumii, ni kipofu macho anayo hayatumii. Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Ndugu zangu, mada yetu ni maisha baada ya kufa. Maisha haya ni vizuri tukakumbushana mara kwa mara, ukiwa msikitini kama hivi, au ukamwendea ndugu yako nyumbani kwake, bwana, mimi nimekuja nije nikuambie kwamba kuna maisha baada ya kufa. Na yale mawazo ya baadhi ya majahili kwamba ukifa hapa ni kama mbegu iliyopandwa unaota katika nchi nyingine, hayo ni maneno ya kitoto. Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'dahu an kulli shay. Lau sisi utaratibu ingekuwa tukisha kufa tunaachwa tu, hakuna lolote, umekufa halafu basi. Ingekuwa kufa ndiyo starehe ya kila kiumbe. Ingekuwa ukifa mchezo umekwisha, the end, sinema imekwenda mwisho. Ingekuwa kila mmoja bora afe tuepukane na dhiki hizi. Lakini utaratibu hauko hivyo. Tukisha kufa sisi tutafufuliwa. Tukishafufuliwa tutaulizwa an kulli shay'in, kila kitu, tangu ulipobaleghe mpaka ulipokufa utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti tena kwa kukiandika. Kwa hiyo maisha haya ya baada ya kufa lazima tukumbushane, kama tunavyokumbushana maisha ya baada ya ujana.
Dunia leo imekuwa na kazi ya kumkumbusha kila mtu maisha baada ya ujana. Ndio maana serikalini kuna mifuko mingi sana. Mfuko sio wa akiba, si mfuko sio uzeeni, si mfuko wa nini. Yale ni matayarisho baada ya ujana, kwamba wewe sasa hivi unaishi kama kijana, upo kazini, una nguvu zako, unafanya shughuli zako, ulitakalo unaweza kufanya, sio ulitaka unaweza kuacha. Lakini kuna umri utafika, umri huo wewe ni mtu wa kufikiriwa, huna maamuzi zaidi ya mdomo, utakuwa huna ziada. Pakihitajika nguvu huna, hata pesa zako mwenyewe ni mpaka mjukuu wako akubebe akakutilishe saini huko benki, hata kuzifuata pia huwezi. Serikali hizi zikaona ziikumbushe jamii juu ya kuheshimu maisha baada ya ujana ili uweze kujimudu, kwa sababu ukishafanya kazi baadaye ukawa mzee, shughuli huziwezi, lakini utahitaji kula, utahitaji kunywa, mwanao utapenda asome, utapenda uhudhurie harusi, utapenda uzike maiti, utapenda ufanye hitima zako, ufanye shughuli zako mbalimbali. Ikaonekana hawa hata namna ya kuwekea utaratibu wa maisha baada ya uzee, baada ya ujana, tuweke utaratibu wa lazima, si utaratibu wa khiari. Kwa serikali zetu hizi zimeweka utaratibu wa kumpangia mfanyakazi maisha yake baada ya ujana kwa nguvu, kwa sababu ukiweka khiari tu, wako watu watashindwa kujiandaa kwa ajili ya uzee, wanaweza wakaponda mali zao wakaja wakasumbua wenzao baadaye. Kwa hiyo makato yale NSSF, makato sijui ya mfuko wa pensheni, sijui makato sijui ya nini, katika mishahara yanakatwa yale kwa nguvu ili wewe uwekewe. Ukishawekewa sasa, baada ya pale ukishazeeka, wamekupangia kiwango ambacho kwa mahesabu yao, kwa kiwango hicho wewe kinakusogeza mpaka kufikia kufa. Hawana wasiwasi, kiwango hicho kitakusogeza tu mpaka kufikia kufa. Kwa bahati mbaya au nzuri, kwa kuwa serikali zenyewe hazina dini, hazikuweka utaratibu wa kumwambia huyu mfanyakazi baada ya uzee ambao sisi tumekuwekea pesa za kutumia uzeeni, baada ya hapo utakufa. Kwa hiyo hawana utaratibu kwamba jamani, wafanyakazi njooni, sisi tumewakata pesa zenu na mtalipwa wakati wa uzee wenu, lakini baada ya uzee mtakufa. Mnampelekea nini Mungu? Kwa sababu mtakufa. Kwa maisha haya ni maisha yanayotaka kuangaliwa sana, haya maisha baada ya kufa. Maisha haya ya uzeeni, hata sisi wenyewe tumekuwa na kawaida ya kujipangia kwamba mimi nafanya kazi, lakini panapo hai na majaliwa, kuna umri huo nikifikia najistaafisha mwenyewe, nitakuwa nimetulia nyumbani mwenyewe baridi. Namna alivyokuwa ana tamaa kubwa, hata maneno anayakosea mwenyewe. Nitafuga kuku wangu wa maziwa na ng'ombe wangu wa mayai, alafu nitatulia. Kesha jipelekea hivyo. Ng'ombe wangu mwenyewe 6 7 wale mwenyewe wakishakamuliwa na mfanyakazi wangu nikimlipa mwenyewe, na tabu gani mwenyewe, naendesha maisha yangu. Kuku wangu mwenyewe kila mwaka mwenyewe na uzee wangu nitakuwa naokota okota mayai mwenyewe nauza pale. Sina tabu. Mmeniletea pesa sawa, hamkuniletea shauri zenu, miradi yangu hii inanitosha. Tayari huyu mtu amekushayapanga maisha yake baada ya ujana. Anatakiwa huyu ajue yale maisha anayoyapanga baada ya ujana, yale maisha ya uzeeni yale, tarajio ni maisha mafupi, ni maisha ambayo ukiyakadiria hayatii kwenye hesabu ya miaka hata 40, hayatiwi. Maana huyu kama atastaafu kwa miaka 60, ana umri wa miaka 60 kastaafu, tumkadirie huyu kwamba aishi miaka mingine 40, ni miaka 100. Mzee wa miaka 100 leo ole wake awe na macho mekundu, ole wake. Wewe una macho mekundu ya miaka 100? Huyu si mchawi wetu huyu. Uko bara kile kusoma magazeti wanauliwa watu kosa lao kuwa na macho mekundu tu. Hawajawahi kufanya uchawi wa aina yoyote. Ni kwa sababu tarajio la mtu kuishi miaka 100, wenzio hawana tarajio hilo. Wao wana tarajio ufe mapema warithi, ndio tarajio lao. Sasa Allah akakupa umri umekaa mpaka miaka 100 na macho yamekuwa mekundu, alafu mjukuu kafa ghafla. Haitaangaliwa malaria wala polio wala nini. Maskini ya Mungu, huyu ni mzee, unataka eti alie aonyeshe uchungu. Muda huo hana afya yenyewe hana, kwa sababu hali ndiye mchawi wetu, tumuue. Yote ni matarajio. Ule umri unaoishi wewe haukutarajiwa. Kwa hiyo maisha haya ya baada ya kufa ni maisha yanayohitaji kuambiana, kwa sababu maisha ya baada ya uzee, baada ya ujana yana msaada wa serikali. Serikali mbalimbali zinaelimisha jamii juu ya maisha, imefungua mifuko mbalimbali ya kuwekeza, nyingine unakatwa kwa nguvu, huna khiari, lakini maisha baada ya kufa. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni yule atakayeamini maisha haya.
Kwamba yapo maisha baada ya kufa. Maisha kwa mwanadamu yako takriban aina sita. Kwanza kuna maisha tunayoishi tukiwa matumboni mwa mama zetu. Hayo ni maisha. Na ndio maana hutokezea daktari akasema na mama akasema mtoto hachezi, ameshafariki. Ni kwamba mwanzo alikuwa mzima kule tumboni, kumbe alikuwa anaishi. Anavyokula ajua Mwenyezi Mungu Subhana. Yale ni maisha. Kuna maisha ameshazaliwa huyu sasa anaishi. Haya ni maisha ya pili haya. Kuna maisha ameshakufa, yuko hapa kaburini. Haya ni maisha ya tatu. Kuna maisha amefufuliwa na vurugu za pale. Haya ni maisha ya nne. Alafu kuna maisha ambayo ima yatakuwa ya peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ima yatakuwa ni ya motoni, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hayo nayo pia ni maisha. Sasa haya maisha yana awamu. Kuna baadhi ya maisha yako nje ya uwezo wako, yale maisha ya tumboni kwa mama, yale yako nje ya uwezo wako. Hata maisha ya kutokea pale mpaka kubaleghe yako nje ya uwezo wako. Lakini maisha haya kwamba sasa ushabaleghe, sasa unaandikiwa dhambi, unapewa thawabu, tayari huu ni wakati wako mzuri wa kutayarisha maisha yako ya baadaye. Ukitayarisha maisha yako ya baadaye, unaambiwa maisha yenyewe uyatayarishe ya kuangalia dunia yako na akhira yako. Maana angalia Mtume alivyotuambia sallallahu alayhi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika, jichukulie wakati wa uzima wako hali itakavyokuwa wakati wa kuugua kwako. Kwa hiyo Muislamu ni yule atakayekamata mafunzo ya Mtume kisha akajenga taswira kwamba hapa nilipo nikiumwa je? Unaambiwa hiki kipindi ni mzima hichi, utengeneze utaratibu ambao ukiumwa ndivyo utakavyotumia wakati sasa ukiwa mzima. Wewe sasa hivi ni mzima, utengeneze utaratibu pindi ukiumwa utatumia nini? Kwa sababu unapewa makadirio kwamba kuumwa ni sehemu ya maisha yako wewe. Kwa hiyo je, ukiumwa utaishije? Kwa sababu ukiumwa huwezi kushughulika. Lakini matumbo yanataka kula, dawa zatakiwa, watoto wanasoma, watoto wanakula, familia zinafiwa, harusi zinafanyika, na wewe unaumwa. Mtume kishatupa dawa sallallahu alaihi wasallam, wa khudh min sihatika limaradhika. Lakini pia iko chukua katika uhai wako utakavyotumia baada ya kufa kwako. Kwa tayari Mtume kishatufundisha haya maisha. Ni maisha yanayohitaji kutafakari, yanayohitaji kupanga, si maisha ya kubahatisha, yasiyo yakawa ni maisha uliostukizwa. Hapana. Hata leo kuna Kiswahili mashuhuri sana cha mtu kafa ghafla, lakini ukiuliza kafa ghafla maana yake ndio nini, hupati maelezo. Kafa ghafla, hakujua kwamba atakufa. Kwani ambaye kafa si ghafla ni nani? Maana wal mautu yati baghta, siku zote mauti yanakuja ghafla, ndio mfumo wake. Mauti yanakuja katika kipindi ambacho mwanadamu hajapangilia utaratibu wa kufa. Kila mwanadamu huwa hapangi utaratibu wake wa kufa. Ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'uma kabanin bana bunyanahu fa aqama falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ndio mwanadamu anavyokuwa. Mtu yoyote anayetafuta dunia asipangilie akhera, hata kama umri wake uwe mrefu namna gani. Ni kama mfano wa mtu aliyejenga nyumba zake nzuri, alipotaka ahamie zikavunjika zote. Siku zote hapa duniani hutopanga mpango alafu eti mauti akasubiri mpango wako ukamilike. Hakuna kitu hicho. Na siku zote hapa duniani hakuna aliyepanga kisha akasema alhamdulillah, ile mipango yangu niliyoipanga sasa imekamilika kwa 100%. Hakuna kitu hicho. Kwa sababu mwanadamu akipanga kisha akatulia kwa 100%, maana yake atakuwa na istighna, kujitosha. Na kujitosha ni sifa ya Mola wetu. Mwanadamu hana istighna. Kwa hiyo mauti yatakupora ghafla wakati mpango wako haujakaa sawa. Maisha haya ndugu zangu ya baada ya kufa yataanza kwanza kwa kufa kwenyewe. Na Mwenyezi Mungu anatuambia sote tutakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Na wenyewe wanaojua Kiarabu hawapendi sana kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, maana yake kila roho itakufa au kila mtu atakufa. Wanapenda sana kutafsiri kila chenye roho kitakufa. Wanapenda kufasiri hivyo kwa sababu wanasema huyu mwanadamu anapulizwa roho, akipulizwa roho anaitumia akiwa tumboni kwa mamake, akizaliwa ile roho anaitumia, Tafsiri ya kufa ni ile roho kuondolewa kwenda kuwekwa mahala pengine, akishazikwa anarejeshewa tena roho yake. Roho hiyo ndio atakayotumia baada ya kufufuliwa, ndio atakayotumia baada ya kufa. Uone kama hii roho haikufa. Kilichofanyika hapa ni kuhamishwa ile roho. Kwa ndio maana wenyewe wanapenda ili utafsiri vizuri, sema kila chenye roho kitakufa. Kwa sisi ambao tuna roho tutakufa, maana yake roho zetu zitatolewa. Roho ikitolewa, mwili hauna roho, maana yake ndio kuisha hivyo tena. Fa innaka birruhi la biljasadi insan, hakika wewe umekuwa ni mtu kwa sababu ya roho, si kwa sababu ya mwili. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Na Bwana Mtume akatufundisha sallallahu alayhi wasallam mfumo wa hii dunia, asema yeye Mtume, yeye ni kama msafiri tu ambaye kapumzika chini ya mti, kisha akaamua kuacha mti wa watu akenda zake. Mali wa dunya ma ana illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Tena istadhalla, ametaka, ni istafala hiyo, ametaka kujipumzisha tu chini ya mti, kisha raha wa tarakaha, kisha akenda zake akaacha mti wa watu pale pale. Kufa ndio kuhama sasa kwenda kwenye kuanza maisha yetu ya tatu. Baada ya maisha yetu ya matumboni, baada ya maisha yetu ya uhai wa dunia, tutaanza maisha ya kaburini. Maisha haya ya pale kaburini yana uhakika usio na utata kwa yoyote. Yaani huwezi ukapoteza muda mwingi kumwambia mtu utakufa wewe, ukusanye aya nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ukusanye hadithi nyingi kumthibitishia kwamba atakufa, ni kupoteza muda. Kwa sababu habari ya kwamba yeye atakufa, ima ataiamini kwa mujibu wa hadithi, ima ataiamini kwa mujibu wa aya, ima ataiamini kwa mujibu wa kuona. Ushahidi wa kimazingira utamwambia kwamba ni kweli, kwa sababu kama babu yake yupo, mwambie babu yake wa babu yake yuko wapi, atajua alikufa, eh? Basi na wewe nawe itakuwa hivyo hivyo. Baada ya kufa ni maisha mapya, maisha ambayo kiukweli yanatia huzuni sana. Ni maisha ya upweke, maisha ya ugeni, maisha ya umaskini, umaskini wa mwisho, maisha ambayo taswira yake tuiache kwa Mungu mwenyewe. Ukitaka kuitengenezea akili taswira yake ni ngumu, kwa sababu akili zetu ni pungufu, haziwezi kubeba uhalisia wa maisha ya kaburini. Lakini ni maisha ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini kwa jicho la imani, si kwa jicho hili. Hata leo ukimfukua maiti ukamkuta kaoza, ukamkuta hajaoza, ukamkuta kachakaa hayupo kabisa, bado itikadi ya Kiislamu watakiwa useme hapa huyu imma alikuwa kastarehe, imma alikuwa anaadhibiwa. Mwenyezi Mungu amesimamisha kwanza zoezi hilo ili mimi niliye hai niingie kwenye kipengele cha alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa sababu kama nitaona yanayotokea pale itakuwa adhabu ya kaburi na neema za kaburi itakuwa si ghaibu, itakuwa ni hakika. Yani mimi nimeona na sio mushahada, vile ni vitu vinaaminiwa kwa jicho la imani. Maisha yale ni ya ugeni sana, ni maisha ya huzuni sana. Mtu mmoja alikuwa akielezea maisha yale, sema shay'ani qata'a anni ladhata dunya, vitu viwili mimi vimenikatia sana utamu wa dunia yangu. Dunia yangu mimi naipenda, naishi uzuri, lakini vitu hivi nikifikiria raha yangu ya dunia inaondoka. Kwanza dhikrul maut, kufikiria sana kufa. Nikikaa nikifikiria kufa, asema raha ya dunia yangu inaondoka. Na pia nikifikiria kusimama mbele za Mwenyezi Mungu, halafu nijieleze eti toka nilipobalehe mpaka nilipokufa, kwa nini ulifanya hiki na hukutakiwa kufanya? Kwa nini hukutenda hiki na ulitakiwa utende? Nikifikiria hivyo ladha ya dunia kwangu inaondoka. Huyu mwenzetu aliyafikiria sana maisha yale. Ndio maana mwingine aliyafikiria asema, walau tasawwara ahlu dari suratahu lam yumsi minhum labibun wa huwa masruru. Lau wanaswawirisha, wanajenga picha, wakazi wa nyumba hii ya dunia wanajenga picha sura ya hii dunia ilivyo. Lau kama wanajenga taswira ya sura hii dunia ilivyo, mwenye akili timamu asingelishinda hapa mchana kutwa akawaiti kafurahi mchana wote kafurahi tu, Huyu ukimwona kafurahi mpaka jua linakuchwa, kwa sababu hajapata muda wa kujenga taswira ya dunia ikoje. Angejenga taswira ya dunia ikoje, asingelishinda kwa furaha. Wewe jenga taswira ndogo tu, muangalie mtoto fulani alivorithi mali ya baba yake na alivyomsahau babake. Allahumma salli ala. Alafu leta picha, mjaalie kwamba mtoto wako wewe pia atakusahau kama hivyo, baada ya kumsomesha, kumlisha, kumvisha, kumpa maji mali mengi, lakini kumbe atansahau namna hii. Kumbe ukifikiri hivyo tu raha inaondoka. Muangalie mume fulani alivyolia siku alipofiwa na mkewe, mpaka ikabidi watu watumie nasaha za wazee mbalimbali ili aoe. Angalia baada ya kuoa alivyosahau. Kwa atakiwa mwanamke ajenge picha, Allah, kumbe huweza akansahau huyu. Akijenga picha hiyo tu raha inaondoka. Mwangalie mke alivyolia wakati alipofiwa na mume, angalia baada ya kuolewa alivyosahau yale. Mwangalie mtu alivyokuwa na bosi wake, angalia baada ya kufa alivyopata bosi mwingine. Mwangalie mtu alivyokuwa na ofisa wake, angalia baada ya kuondoka alivyopata mwingine. Yaani ukipata kusawirisha haya, furaha ile ya dunia inaondoka. Ndio maana Mungu mwenyewe akaisifu, wamal hayatud dunya illa mataul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia huu isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Kwa maisha baada ya kufa kwanza yataanza pale kaburini, na pale kaburini pana maisha yanayohitaji matayarisho makubwa, matayarisho ya msingi, sio matayarisho ya maskhara, matayarisho ya dhati. Ndio maana kuna sauti inayonadi wakati mwanadamu akifukiwa pale. Sauti ile inamuuliza yule mwanadamu wakati anateremshwa, na vituko vingi vya pale kaburini na vurugu nyingi za ule maiti na jeneza lake, vurugu zile zote wale ambao si mukallafun wanazisikia.